Wote mliojitolea kushiriki kwa kuja hapa leo kwa kujua umuhimu wa siku hii kwa mustakabali wa maisha ya mama zetu, dada zetu, mabinti zetu na wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamo katika wakati mgumu wa kukabiliana na ugonjwa huu wa fistula, ama wapo katika kuuguza ndugu ama jamaa wenye ugonjwa huu. Ingawa tunaamini kwamba ugonjwa ni ugonjwa na kwamba hakuna ugonjwa mdogo, yapo magonjwa ambayo yanamuondolea mtu staha pamoja na kusababishia wakati mgumu zaidi na hata kumpotezea hali ya utu wake wa kujiamini. Fistula ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanamuondolea mgonjwa staha. Tumeelezwa hapa jinsi ulivyo na wengine tumepata kusikia hapo kabla. Hivyo niwapongeze sana Chama cha Madaktari wa Fistula Tanzania na wadau wengine wote kwa juhudi ambazo mmekuwa mkifanya katika kuhakikisha kwamba mama zetu wenye fistula wanapatiwa matibabu na kurudi kwenye hali zao za kawaida. Napenda kuhakikishia kuwa serikali inaunga mkono juhudi zenu na kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI. Wataalamu wanakadiria kuwa kwa mwaka wastani wa wanawake wapya 2500 hadi 3000 hupatwa na ugonjwa wa fistula wakati wanapojifungua. Aidha, kwa sasa wanawake zaidi ya 30,000 inasemekana wanao tatizo la fistula hapa nchini. Hawa wote wanahitaji matibabu na kwa jitihada zetu wote kwa pamoja tutaweza kuwapa taarifa juu ya uwepo wa matibabu ya tatizo hili walilonalo. Nimeelezwa na wataalamu wetu wa afya kuwa miongoni mwa athari kuu za ugonjwa wa fistula ni kupoteza uwezo wa kudhibiti haja ndogo au kubwa na kutokwa na haja ndogo na kubwa kwa wakati mmoja kupitia njia moja. Ugonjwa huu ni moja ya changamoto katika sekta ya afya hapa nchini. Ni wito wangu wakati wote kwa taasisi binafsi, mashirika na wadau wa maendeleo na wananchi kwa ujumla kujitoa kusaidia jumuiya za kutokomeza tatizo la fistula. Natambua dhamira njema ya wadau mbalimbali kuhakikisha kuwa tatizo la fistula nchini kwa wanawake inapunguzwa kwa kiwango kikubwa ikifikapo mwaka 2030. Tufa. Mbali sana. Mbali jamani. Unajua 2030 tulikuwa tumeshajenga vituo vya afya karibu robo tatu ya nchi. Mimi nawaambia tushote ni hili jambo, tuame nchi. Hii ngoma tupige sehemu nyingine. Nakwambia. Na hii kama hili jambo tukiweka vizuri, tunaweka mazingira kila mtu anayekuja kuleta maandiko yake ya miradi hapa kwetu. Tunaweka component kadogo. Tuna jambo tunataka tulimalize. Ukiacha tu andiko la mradi, tuonyeshe ka component. Wewe ingia, utajenga uwezo, utafacilitate, utaleta vifaa. Ulimwenguni kote ujauzito ni jambo la heshima sana na mtoto ni tunu. Na hata hili jambo siku ile ya mama, yule mkurugenzi wa Vodacom alizungumza na Mheshimiwa Rais akalirudia. Mama anapokuwa mjamzito matarajio yake na shauku ni kujifungua mtoto akiwa salama. Hii ni quotation ya siku ile ya mama ambayo ni nzuri sana. Mwenye afya njema na yeye pia akibaki kuwa salama tayari kwa kazi ya ulezi. Tatizo lolote wakati wa kujifungua ikiwa ni pamoja na fistula inamletea majonzi makubwa na hata msongo wa mawazo na kushindwa kutimiza majukumu yake. Sasa hizi best practice kama taifa lazima tuwe na mikakati ya pamoja ya kuona kwamba uhai wa afya ya mama vinalindwa. Ni imani yangu kwamba kampeni ya uhamasishaji na matibabu ya fistula, kwa nachosema tuliangalie kwenye upana. Otherwise ni kitu kizuri na mimi niwapongeze sana. Madaktari mnafanya kazi kubwa sana. Asijapata forum ya kuzungumza na madaktari watoa huduma, lakini ni lazima tufikirie namna ya kuitafsiri Dodoma kwenye afya.
Inakadiriwa kwamba kila mwaka tuna wagonjwa takriban 3,000 hivi wapya wa fistula. Lakini kwa jambo baya ni kwamba ambao wanapata matibabu ni chini ya 1,500. Sababu ziko nyingi. Mkoa wa Dodoma ni kati ya mikoa ambayo ina wagonjwa wengi pia wa fistula. Mimi ni daktari pia anayefanya upasuaji wa fistula katika hospitali ya CCBRT, na karibia 18% ya wagonjwa wote tunawatibu CCBRT wanatoka. Sisi tukiwa kama chama cha madaktari wa fistula ambacho kilianzishwa kwa malengo matatu hususa, kwanza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na tatizo la fistula, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chama chetu kinafanya kazi ya kutibu wagonjwa wa fistula, lakini pia lengo jingine kubwa ni kufanya utafiti kuhusiana na fistula, sababu tunajua hatuwezi kupanga malengo yoyote bila kuwa na tafiti. Kufanya kazi hizi kwa kweli hatuwezi kufanya peke yetu, kwa sababu tunahitaji pia utaalamu wa ziada, lakini pia tunahitaji kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo huwa tunafanya na wadau wa fistula mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Na kwa mkoa wa Dodoma tuliona ni vizuri kuja hapa baada ya kupata ufadhili kutoka kwa wenzetu kutoka Canada, wanaitwa MMS Foundation, kwa ajili ya kuja kutibu wagonjwa Tanzania, na tukaona kwa kweli Ni vizuri safari hii tukafanya shughuli hii Dodoma, tukawafikia na wakina mama ambao wanataabika na huu ugonjwa Dodoma. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ni kambi ambayo itakuwa ya wiki mbili. Ilishaanza wiki iliyopita kukusanya wagonjwa na wiki hii tumeanza kufanya upasuaji. Tunategemea kutibu wagonjwa 20 kulingana na muda pamoja na bajeti ambayo ilikuwa imekasimiwa kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa kuja, lakini pia naishukuru sana wizara. Tumekuwa tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka Wizara ya Afya. Dr. James amekuwa anatusaidia sana kwa kweli kuhakikisha kwamba shughuli zetu tunazozifanya zinafanikiwa. Dodoma sio sehemu ya kwanza, toka tumeanzisha chama tumeshafanya kambi za upasuaji wa fistula sehemu nyingi. Mwezi Januari tu mwaka huu tulikuwa Kigoma, tumetibu wagonjwa 32 pale. Mwezi wa sita tutakuwa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba pale ambapo tunafikiri kuna haja ya kuisaidia serikali, basi tunafanya hivyo. Angalau hawa kina mama ambao wanataabika, ambao wengi wanajificha kwa kweli. Saa nyingine inakuwa hata sio rahisi serikali kuwafahamu, lakini kwa sababu sisi ni watu ambao tumefanya kazi katika ile eneo, tunajua ni namna gani tunaweza tukawapata, ni namna gani tunaweza tukawasaidia.
Kwanza kuwa na wewe karibu hivi nimefurahi zaidi. Baada ya mkuu wa mkoa unafanya mambo mengi makubwa, unapiga mwingi. Na tunaona namna ambavyo unafanya kazi kubwa katika mkoa huu wa Dodoma. Na wakati ndugu zangu hawa tunajadiliana nao wapi pa kwenda, niliwaambia mkoa wa Dodoma kwa sababu nilikuwa najua mkoa wa Dodoma ni mahali sahihi na watapata ushirikiano mzuri. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa utiari wako wewe mwenyewe binafsi wa kuhakikisha kwamba akina mama wanarejeshewa utu wao, wale ambao wana changamoto za fistula. Niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali imeona tatizo hili la fistula na hasa linalotokana na uzazi pingamizi, na ndiyo maana sasa tumeongeza idadi ya vituo vya afya nchini na sasa tuna vituo vya afya zaidi ya 480 vipya na hospitali za wilaya zaidi ya 100 mpya, na hizi zote ni kwa ajili ya kufikisha huduma karibu na wananchi na ili kuondokana pia na tatizo kama hili la fistula. Nichukue nafasi hii mimi binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumshukuru sana Rais wa Fistula Tanzania Dr. James Chapa pamoja na hawa madaktari kutoka Canada. Wamefanya kazi kubwa, na sisi tuwahakikishie kwamba kama wizara tutaweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao vizuri. Tunafahamu kwamba kwa madaktari wageni wanahitajika kulipa gharama mbalimbali ili waweze kuingia kufanya kazi nchini, na tutaweka utaratibu mzuri zaidi kwa wao kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hiyo kiurahisi zaidi, kwa sababu huduma hii ni huduma ya kibinadamu. Tutaweka mazingira hayo na tutaangalia pia namna ambavyo vifaa vinavyokuja kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji kama haya tunavipata kwa njia rahisi, hasa pale ambapo vinatolewa na watu ambao wanahitaji kuja kuwasaidia watu wenye mahitaji katika nchi yetu.